Ulimwengu wa leo, tusikilizane. Ulimwengu wa leo unaaminishwa kila kukicha kwamba elimu, maendeleo ni mambo yaliyoletwa duniani na wa Magharibi, kwa lugha nyepesi wazungu. Sina hakika sana kuwa ni kweli ama si kweli kuwa elimu na maendeleo wazungu ndio walioleta. Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, mudiru wa Ahbab, naamini unaweza ukatusaidia katika hili. Ala rahatik, tusaidie, ni kweli wazungu ndio mpango mzima?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Ni kweli jamii imeaminishwa kwamba maendeleo ya kielimu yametokana na wazungu, na kwa kuliamini hilo basi ndipo hapo ambapo jamii imewafanya wazungu ndio uswa, ndio role model, kiigo. Lakini tunaposoma Qur'ani tunaona kwamba fani mbalimbali za kielimu zilikuwepo kabla ya kuwepo ukoloni hapa Tanzania au ulimwenguni kwa ujumla. Na tunaungana na mwenye Miftahu Dari Saada Al-Allama Sheikh Muhammad bin Abi Bakar bin Ayub maarufu kwa Ibn al-Qayyim al-Jauzi, ambaye amekufa mwaka 1294. Katika kitabu chake hicho anasema maendeleo ya kiilmu na maendeleo mbalimbali asili yake ni mitume, mitume wa Mwenyezi Mungu. Nitakupa mfano kwa kutumia Qur'an. Mapinduzi ya kisiasa makubwa yaliyofanyika katika ulimwengu tunavyoelezwa ndani ya Qur'an ni yale mapinduzi yaliyofanywa na Nabillahi Suleimani alayhi salam kupindua utawala wa Balqis. Lakini ikumbukwe, kabla ya kupinduliwa Balqis kuna suala la kielimu pale lilipita. Nabillahi Suleimani aliandika barua ambayo Balqis ameithibitisha, na uthibitisho wake umo ndani ya Qur'an. Inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Hii barua ukiitazama hii, watu wanaosomea uandishi wa barua utaona kwamba ni formal letter, sio informal letter. Ni barua ya kikazi. Barua ya kikazi haina maneno marefu, ni adresi, na adresi yenyewe pale ni innahu min Suleiman, ndo anwani. Alafu dhumuni la barua ye kaanza na bismillahir rahmanir rahim, alla ta'lu alayya wa atuni muslimin, kwamba msinifanyie jeuri, msifanye kibri, msinifanyie kibri, Na mnijie hali ya kuwa mmejisalimisha. Sasa hii barua yenyewe hii ni kuonyesha kwamba Qur'ani inafundisha pia uandishi wa barua za kikazi, formal letter inakuwaje. Lakini matokeo yake twende kwenye kupinduliwa. Alipopinduliwa Balkis akatekwa. Ule utekwaji wake ule alinyakuliwa na arshi yake ile kiti chake cha ufalme kile. Lakini kulipita mjadala wa baraza la mawaziri na wataalamu wa serikali ya Nabii Suleiman alayhi salam. Mmoja katika wataalamu alikuwa ni jini, akamwambia Nabii Suleiman pale aliposema kwamba nani ataweza kuileta kile kiti chake kile cha kifalme. Jini akamwambia ana atika bi kabla an taquma min maqamik, mimi naweza nikaleta hii arshi yake kabla wewe hujasimama mahala ulipokaa. Nabii Suleiman tunaelezwa na wafasiri, akasema nataka haraka zaidi ya hapo. Kwa qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bih kabla an yartadda ilaika tarfuk, kwamba mimi naweza nikaleta hicho unachokitaka kabla hujapepesa jicho lako. Hapa ukitazama ni kwamba uletaji wa yule mwanadamu ni muqayyad na ilmu, kuonyesha kwamba kulikuwa na taaluma ambazo ndio tunazoziona sasa, taaluma ya kusogeza faili kwa kutumia teknolojia. Kulikuwa na teknolojia kama inaonekana hivi sasa kwamba uko Shinyanga unazungumza dakika hiyo hiyo jambo liko Marekani, liko wapi, liko wapi, liko wapi. Hii taaluma inaonekana ilikuwepo pia wakati wa Nabillahi Suleimani alayhi salam. Kwa wasomaji wa Qur'ani sio taaluma ngeni. Hili jambo kuletwa kabla an yartadda ilaika tarfuk, kabla kupepesa jicho, ni taaluma ya kizamani. Hii pia inasimika dhana ya kwamba maendeleo yalikuwepo nyakati za mitume na mitume ndio walioleta maendeleo. Lakini twende pale Balkisi sasa kashachukuliwa na Nabii Suleiman alayhi salam, kashaletwa na kiti chake pale. Kisha anaambiwa udkhuli sarha, ingia kwenye as-sarha. As-sarhu tunaambiwa ni ile jengo kubwa na refu, lakini ilikuwa ni ikulu, kasri ile ilikuwa ni ikulu ya Firaun, ikulu ya Nabii Suleiman alayhi salam, sio Firaun tena. Lakini ikulu ile tunaambiwa kwamba falamma ra'atuhu wa hasibatuhu lujja, alipoiona alidhani ni dimbwi la maji. Lakini Nabii Suleiman akamwambiaje? Innahu sarhun mumarradun min qawarir, hii ni jengo la kifalme, kasri, ikulu ambao ni mulammas biqawarir, ni kwamba imesakafiwa na vioo. Unaposoma Qur'an, baadhi ya tafsir anasema sakafu ya ile ikulu ya Nabii Suleiman alayhi salam, chini kulikuwa na maji, lakini juu ya yale maji ni kioo, ndio sakafu yake. Ni kwamba juu ni kioo, hapa kwenye kioo. Ili ukitengeneze kioo lazima uwe na taaluma ya kisasa, chemical engineering. Na si hivyo tu, ili kile kioo kisipasuke wakati mtu anakanyaga, uwe na mathematics, hesabu zilizokuwa kamili, kwamba ujue uzito huyu atakayekuja kukanyaga. Jambo hili Linatupa nafasi ya kuona kwamba historia imechezewa na historia imevurugwa. Ni kwamba Qur'ani inatuonyesha kwamba civil engineering, tukisema civil engineering maana yake ni huu uhandisi wa majengo ulikuwepo tangu wakati wa Nabiullahi Suleimani alayhi salam. Tena ni majengo ambayo mpaka sasa hakuna sakafu hizi za vioo. Tunazo tiles inaweka kama floor chini, lakini kioo kitupu kiasi yule mama alidhani kwamba alikuwa anaona kilichokuwa kenchi za juu anazionea, anaona chini, akaona ni dimbwi la maji, fakashafat an saqaiha, akanyanyua nguo yake mpaka kwenye miundi yake, kwamba akanyanyua miundi yake nguo mpaka kwenye miundi hapa. Ndio pale akaambiwa hii ni ikulu iliyosakafiwa na vioo. Hoja, wakati wa Nabiullahi Suleiman kioo kinatengenezwa. Utengenezaji wa kioo si maendeleo? Si maendeleo ya kielimu? Maendeleo hayo yameletwa na mzungu. Ni kuonyesha kulikuwa na taaluma kubwa tangu wakati huo. Lakini ukimsoma mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, Said ibn Jubair, kuna maneno kasema akizungumza ikulu ya Firaun. Anasema ile ikulu ya Firaun zilikuwa ni ghorofa 1000 kwenda juu. Ghorofa 1000 kwenda juu. Sasa hivi jengo refu kuliko yote katika huu ulimwengu ile jengo lilikuwepo Dubai. Jengo lile ambalo liko Burj al-Khalaf. Burj al-Khalifa liko Dubai. Lile kwa urefu ni mita 828 kwenda juu. Lakini hakuna jengo lilokuwa refu kama hili la Firaun. Lakini kwa mujibu wa tafsiri ya Ibn Kathir, pale Firaun alipokerwa na Mungu wa Musa, alipokerwa sana na Musa, ilifikia hatua akamwambia Haman, na Qur'ani inatuambia kwamba Haman alikuwa waziri mkuu, yani wafasiri wa Qur'an, alikuwa ndo waziri mkuu wa serikali ya Firaun, kwa ndo mtendaji mkuu. Akamwamuru katika waziri wake mkuu ahakikishe anajengewa jengo ya Haman ibn li Saraha la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati, akimwambia Haman kwamba unijengee jengo lilokuwa refu, huenda nikafikia ile milango ya mbingu au njia za mbingu kwenda kumuona, kuweza kuonana na huyo Mungu wa Musa. Na kweli kwa mujibu wa tafsiri rejea Ibn Kathir kwamba lile jengo lilijengwa, na anasema ndio jengo ambalo halitowahi kutokea kuwa refu kama hilo katika ulimwengu. Hoja, ili ujenge jengo la namna hiyo unatakiwa uwe na civil engineering, na civil engineering yetu ya sasa haijafikia kwa jengo ambalo linafika juu ya mawingu na kupitia, isipokuwa iliwezekana wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Sasa Qur'ani unapoisoma utaona kuna sehemu nyingi zinazofuta dhana kwamba tumeletewa taaluma hii na wazungu. Dhana hii ifutike na ikubalike kwamba ni historia tu imechezewa, historia imepotoshwa. Lakini unavyosoma Qur'an kwa namna mbalimbali, kwa mfano sisi hatuamini kama mwanadamu aliwahi kupita katika zama za ujima. Tunasomeshwa shuleni Ujima ni zama ambayo mwanadamu alikuwa hajui chochote, hana maendeleo, ikaenda ikaja zama za mawe, sio? Kutoka zama za mawe ikaja zama za chuma. Hapo ndio mwanadamu akaanza kuwa na maendeleo. Lakini chuma katika historia inaonyesha kwamba ni miaka 2500 BC kabla kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, watu wameanza kutumia chuma miaka 2500 BC. Lakini Nabii Daudi alayhi salam kabla Nabii Isa alayhi salam yaambiwa ni kipindi cha miaka 6000. Baadhi ya ulama wanasema namna hiyo. Lakini yeye ndio ambao Qur'an imemtaja moja kwa moja kwamba alikuwa analainisha chuma. Lakini sio hivyo tu. Ukisoma katika Al-Kafi Shafi fi takhrij ahadithi al-Kashaf ya Ibn Hajar al-Asqalani, pale kuna hadithi ambayo anasema Mwenyezi Mungu aliteremsha baraka nne kutoka mbinguni kuja ardhini. Miongoni mwa hizo baraka alizozitaja aliteremsha pamoja na Adamu alayhi salam. Miongoni mwa hizo baraka alitaja chuma. Sasa tunaposoma katika elimu hizi za sekula na tukasoma elimu ya Kiislamu, kuna mambo ambayo yanahitajika kurekebishwa huku kwenye sekula. Kwa sababu ukishasema BC kabla kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, tayari umeshaishirikisha dini. Na kama umeishirikisha dini, ni vizuri uonane na watu wa dini wakuambie hilo jambo kabla halijaingia kwenye mitaala ya elimu. Kwa hiyo hoja hili, ili swali ambalo umeuliza kwamba elimu imeletwa na watu wa magharibi, hapana. Elimu imeletwa na mitume. Ndio maana ukiwasoma mitume wa Mwenyezi Mungu wana mambo makubwa ya kiilmu ambayo mengine bado ulimwengu wa sasa haujagundua. Lakini mengi ambayo yanaogundulika yanaonekana kama ni ya kisasa sana, huku Mtume Muhammad kashaeleza miaka mingi. Kwa mfano, tutoe mfano kwa sababu ni usiku. Mtume anasema kwamba ukilala ulale ubavu wa kulia, usilale ubavu wa kushoto. Ukiwasoma wataalamu sasa wa medical science wanakuambia hasara ya kulala ubavu wa kushoto, kwanza unaubana moyo, lakini la pili kwa una nafasi kubwa kupata matatizo ya moyo, lakini la pili una hatari ya kupata kansa ima ya koo au kansa ya utumbo. Lakini Mtume kasema tu, mmoja wenu akitaka kulala alale ubavu wa kuume. Ndio hayo tunayosema kwamba laulahu makuna wala bakina. Lao singekuwa yetu singekuwepo wala tusingebakia. Manake mafunzo haya ambayo yanaisalimisha dunia yakaiacha dunia katika hali ya sawasawa ni mafunzo ambayo yalikuwepo kabla ya uzungu. Watu wanaweza wakadhani hili jambo la lockdown ni jambo la wazungu, sio? Au karantini. Karantini ilisajiliwa rasmi mwaka 1377. 1377. Karantini hamna asiyejua sasa, kwa sababu ni ile kwamba ukitokea maradhi mahala fulani, watu wa mji huu wasitoke kama ni maradhi ya kuambukiza kama vile corona, wakaenda kwenye miji mingine. Ile ndio ilikuwa inaitwa lockdown. Sema sasa ile imepitiza, watu wanafungiwa ndani, lakini ni kwamba ikifikia hatua kwamba mpaka anafungiwa ndani, hali ni mbaya sana. Lakini unazuiwa tu kwamba usitoke katika ule mji ukaenda kwenye mji mwingine, na yule aliyekuwepo kwenye mji mwingine asije kwenye mji wako. Haya ni maneno yanafundishwa na Mtume Muhammad. Sasa ukisema kwamba katika maendeleo ya elimu ya afya Mojawapo ni karantini. Karantini mambo ya kizamani, ni mambo ya zamani kabisa. Mwisho kabisa kabisa kabisa, mwisho ni kwamba ndugu zangu, hii ilmu ya Kiislamu wanaoinyongesha wakaifanya ndogo ni sisi Waislamu wenyewe, ni sisi Waislamu wenyewe, kwa sababu ya dhana tu kwamba kwani ukisoma elimu ya Kiislamu inakusaidia nini? Inakusaidia kujua namna ya kuishi vizuri duniani, inakusaidia namna ya kuishi uwe mtu wa kisawasawa, usiwe jitu. Inakusaidia pia namna ya kuchagua hata mchumba. Umefundishwa na Mtume Muhammad. Inakufundisha mpaka namna ya kunyonyesha. Walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilain liman arada yutima radha. Sasa ukitaka hii aya kwa maendeleo ya kielimu kwamba wakiwa kina mama wanyonyeshe wazazi wao miaka miwili mikamilifu kwa anayependa kutimiza kunyonyesha. Miaka ya nyuma, miaka ya 90, nilisoma kitabu kinachoitwa Mahala Pasipo na Daktari. Mahala Pasipo na Daktari ni kitabu cha Wizara ya Afya. Katika kile kitabu aliandika mama mjamzito anatakikana kitaalam anyonyeshe mtoto wake kwa muda wa miaka miwili. Unaposoma kile kitabu unaweza ukadhani kwamba hizi ni fikra za kielimu zilizoletwa na watu wa Magharibi. Kwa hiyo watu wa Magharibi wameendelea hata namna ya kutufundisha muda wa kunyonyesha mtoto. Lakini Qur'ani ni Suratul Baqara hiyo aya 233 kwamba kina mama wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili mikamilifu. Labda tutoe faida kidogo tu. Kwa nini miaka miwili? Kwanza, kwa nini maziwa ya mama na hasara yake ni nini? Maziwa ya mama ni senta kubwa ya immunity. Tunaposema immunity ni kinga ya mwili. Yaani hakuna kitu kinachoweza kumsaidia mtu akapata kinga kubwa ya mwili kama maziwa ya mama. Mtoto ambaye amenyonya maziwa ya mama, wanasema wataalamu, ana nafasi ndogo sana ya kupata kansa huko baadaye kwenye utu uzima, na ana kinga kubwa mno. Mimi nikasema basi kwa sura hiyo, tofauti ya korona ya nchi za Ulaya na hapa na huku Afrika. Afrika watu wana utamaduni wa kuwanyonyesha sana watoto wao. Akiwa kwenye basi anamnyonyesha, sio akiwa wapi anamnyonyesha. Ulaya hakuna utaratibu wa kunyonyesha watoto maziwa ya mama watoto. Kwa hiyo ina maana wale watu wa Ulaya kinga yao ni ndogo mno kwa munasaba huo. Kwa kuwa na kinga ndogo sana, korona itawashambulia zaidi kuliko Afrika. Sababu Afrika ule ugumu waliopewa ni ile kama kufanya kama ni mila kuwanyonyesha watoto maziwa ya mama. Lakini sasa hivi kila kitu tunaiga Ulaya, kiasi ya kwamba hata kama mama anatoa maziwa ya kutosha, bado anataka mtoto wake anyonye maziwa ya makopo. Immunity atakuwa hana, au maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe si yameandaliwa kwa ajili ya mtoto wa ng'ombe. Kwa sababu ng'ombe anatoa maziwa na mama anatoa maziwa. Hii ni ishara kwamba kila mmoja anyonye maziwa yake. Na yale maziwa ya ng'ombe yanamwandaa ng'ombe awe ng'ombe ng'ombe zaidi, na maziwa ya mama yanamwandaa mtoto awe mtu mtu zaidi. Sasa inawezekana kabisa kwamba sasa hivi watu wamekuwa majitu, huenda ni kwa sababu kama wanyama. Si ajabu sababu ni hii ya kuacha maendeleo haya ya Qur'an. Maanake mtu anaweza akakaa tu bila sababu akampiga mwenzake kichwa. Sasa si ng'ombe ng'ombe huo.
Kwa hiyo turudini sana kuizingatia Qur'an na mazingatio ya hakika ya Qur'an. Mimi nasema kwamba mazingatio ya hakika ya Qur'an ni kujilazimisha la kwanza na kujizoesha kutambua nafasi ya ulama wetu, kuwatambua, kuwathamini, watatoa mambo makubwa katika ilmu. Lakini mwisho yale maziwa ya mama, unajua kwa nini miaka miwili? Ile miezi 6 ya kwanza kunatoka kitu kinaitwa hulwan. Ile hulwan ndio inafanya ile maziwa ya mama kumkatisha ziwa mtoto inakuwa ni tabu sana. Kwa sababu kwanza inakuwa ni tamu kuliko kinywaji chochote kilichotengenezwa duniani. Yale maziwa ya mama, hakuna juisi ambayo ni tamu kuliko maziwa ya mama, kwa sababu hiyo hulwan. Hulwan inatoka kwa muda wa miezi 6. Kazi yake ni kumfanya mtoto awe anamthamini sana mama yake. Alafu miezi 6 ya pili kunatoka kitu kinaitwa bulwan. Kazi ya bulwan ni kumfanya mtoto amthamini sana baba yake na amtambue. Miezi 6 ya tatu kunatoka kitu kingine kinaitwa suluan. Suluan kumfanya mtoto awe anawatambua ndugu wa baba na ndugu wa mama. Miezi 6 ya mwisho, miaka miwili, mtoto anakuwa anawatambua watu wa jamii, anaweza akaishi na watu wa jamii. Sasa hivi kwa sababu watu wananyonya miezi 6 6, miezi miwili, miezi mitatu, na wananyonya maziwa hayo ya makopo, matokeo yake ni kwamba niliona clip moja ikionyesha kwamba kule Zambia mtu kamuoa mama yake, halafu amekaa wanafurahi, na yule mama akihojiwa asema nina enjoy sana maisha ya mpenzi wangu mwanangu. Mimi nikaona hili ni tatizo la sura ya pili ya 233. Huyu hajanyonya kabisa maziwa ya mama. Kwa hiyo hamthamini mama wala hajui nafasi ya mama. Kwa wezekana pia hata wazee hawa wanaobaka watoto wadogo kabisa, mtu anamvizia binti yake anambaka. Si ajabu maziwa ya ng'ombe haya. Sasa tukiambiwa kwamba wazungu ndio wameleta haya maendeleo ya elimu inashangaza kabisa. Kwa Muislamu anayesoma Qur'ani na anayesoma hadithi za Mtume lazima ashangae na tuondoke na msimamo kwamba hii ni kuyumbisha historia. Na huwezi kuelewa ila rejea kwa ulama. Ndio maana yule Al-Hasan al-Basri akasema ad-dunya kulluha dhulma illa majalisal ulama, dunia yote ni kiza isipokuwa vikao vya wanawazuoni. Tuishie hapo, na tunapoishia hapo tunaweka kituo kwamba wazungu, watu wa magharibi hawahusiki na maendeleo ya elimu. Maendeleo ya elimu ni mitume, na mwenye elimu kuliko yote ni Mtume Muhammad. Lakadhatul ulumi min alimi lghaibi wa minha li Adam al-asma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.